Ni kweli tumepoteza mchezo baada ya dakika ya 70 ndio ilionekana hawakuheshimu tactics ambayo tumerekebisha kwenye half time. Ikaonekana kwamba maeneo spaces zilibakia kubwa, ile kupoteza mpira Simba ikaitumia ile chance ambayo ilipata kutokana na maeneo ambayo tuliacha makubwa makubwa yako wazi, Simba ikaitumia ile nafasi na wakaweza kupata goli la kwanza na wakapress, na dakika mbili baada ya nani wakapata goli la pili. Kwenye dakika 70, 72 goli zinaingia zinafuatana nao. Kwa hiyo ni indiscipline tactics ambayo wamefanya wachezaji na tukapoteza mchezo nao.
Maswali kwa kocha?
Kocha, kama sijakosea, ni michezo minne mfululizo hamjapata matokeo, labda mipango yenu sasa ikoje?
Mipango ni kuendelea kupambana, ni kwamba lazima tupambane ili tuhakikishe timu inakaa pazuri, ndio mipango yenyewe. Naam.
Mwalimu, pole na mchezo.
Asante. Na.
Ulionekana ulianza na mshambuliaji mmoja ambaye ni Ilanfya na mkajaza kikubwa wachezaji katikati na nyuma, na muda mwingi mlikuwa huko nyuma ya Simba behind the ball. Unadhani wachezaji wako hawakuchoka kutokana na kukaa muda mwingi bila mpira?
Hapana, kwanza taktiki tulicheza na mastreka wawili, labda yule wa kumsaidia Ilanfya ndio alipoteza nafasi yake akarudi sana nyuma, Hassan Kapalata, na tukamwambia pana, wakati huo utasogea nyuma, sasa itaonekana timu iko nyuma, tutawakaribisha karibu na goli letu, maanake tunakaribisha mashambulizi. Kumbe sogea, tuwe wawili ambayo wenyewe tuna press. Yeye hawezi kupress shoto kulia, yeye mwenyewe Ilanfya lazima atachoka, lazima uongezee pale hesabu ili tu press wawili. Lakini ndio hivyo, unakuta wachezaji unatoa kunani, anaenda kufanya tofauti uwanjani. Naam.
Swali lingine.
Mwalimu, unadhani uelewa wa wachezaji ni tatizo katika kazi yako mpaka unapata matokeo mabaya?
Hapana, mimi nafikiri ni kasoro ni ndogo ndogo ambazo tutarekebisha, nategemea baadaye timu itakaa pazuri tu inshallah. Naam.
Kocha, leo mmecheza vizuri tofauti na huko nyuma. Je, hamuoni kuwa laiti mngefanya kutoka mwanzo msingekuwa katika hatihati ya kushuka daraja?
Unaona kitu kinasumbua, mechi zinafuatana, alafu majeruhi ni wengi. Leo unategemea kwamba fulani atakusaidia, huyu anaumia, bado una majeruhi mengine, mwingine anaumia. Kwa hiyo inakuwa kwamba mechi zinasogeleana, mechi zinakaribiana. Kwa hiyo hii tatizo la majeruhi inavuruga sana upande wa list. Wachezaji ambao unategemea kutokana na injuries zinakuwa nyingi. Leo nikiangalia kempu na zaidi ya wachezaji 7 wote ni injury. Kwa hiyo hii inanipa wakati mgumu sana namna gani ya kupanga nani wachezaji wangu. Nao inawezekana kujiokoa na kushuka. Na ni ukiangalia pointi ambazo tunashindana sio pointi nyingi. Tunashindana pointi ndogo ndogo zenyewe ambayo ukifanya vizuri mechi mbili unapanda, ukipoteza mchezo unashuka. Kumbe kama tutafunga mechi tatu za kufuatana tunaweza kukaa pazuri nao.